Unakuta mwingine anasema walinidanganya, waliniambia hivi lakini ikatokea vingine. Wewe gereji yako ulitengenezewa wapi? Ulienda kwenye gereji yapi? Lazima utajua. Utajua kwamba kuna tatizo hapa. Pamoja na kuwa amekuja kwa uswahili huu, lakini unajua kuna tatizo hapa. Ghafla inajizima switch. Halafu unakuja kuiwasha. Mambo yanajikava vizuri. Unashangaa unanyoka vizuri. Unashangaa umemkwepa. Mwambie nenda mwenyewe. Kwa sababu kuna stabilizer ndani ya mwako. Na stabilizer ni nani? Ni Roho Mtakatifu ambayo yuko ndani yako. Ambao ukishatengenezwa na Mungu, Mungu anakupa Roho Mtakatifu, anakuweka boom, ambaye anakusaidia kila mahali, anakusaidia kila mahali, anakuwezesha kila mahali, anakupeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kikija kitu kibaya kiuswahili uswahili fulani, tayari ulishashtuliwa mapema kwamba kuna mtu fulani anakuja atakwambia taarifa hii, goma. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni gereji ya Mungu. Ni gereji ya Yesu ambaye ninamtangaza asubuhi ya leo. Ni gereji ya Yesu ambayo nimezileta habari zako, nimezileta habari zake kwako mtu wa Mungu. Sikiliza nikwambie. Yawezekana umeteseka, umehangaika vya kutosha, lakini leo kubali kunyenyekea, unaenda kwenye gereji uweze kuwekewa spare ambazo hazikuwepo, ili ambapo utembee katika original ambao yeye vitu vyake waga viharibiki ovyo ovyo. Thamani yako iweze kupanda, angalau ifike mahali watu wakuite kwenye vitu vya maana, wakuite kwenye biashara. Wanataka kuanzisha biashara, wanakuja kukushirikisha wewe. Wanataka kufanya vitu vizuri, wanakuja kukushirikisha wewe, sio wakushirikishwa mambo mabaya tu. Wewe unasikiliza kitu kibaya tu, kibaya tu kila mara. Wewe hapana, umeenda kwenye gereji mbovu, umeenda kwenye gereji mbovu, sio sehemu yako. Kuna watu wengine wamefika mahali wamejikatia tamaa na kuona kwamba Mungu hawezi kuwasaidia tena, na kuona Mungu hawezi kuwasaidia tena, hawezi kuwabadilisha tena, hawezi kuwasaidia tena, hawezi kuwabadilisha na kuwarejesha kwenye hali nzuri ama kwenye mazingira mazuri. Sikiliza nikwambie, na hii kwa sababu hii, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hii hawajajigundua kuwa hawana unyenyekevu. Na kwa sababu hiyo unakuta mtu amejikatia tamaa, amesema mimi ni wa hivi hivi. Yaani ni ana sijui kwa nini inakuja mifano hii. Unakuta mtu amejikatia tamaa, anaona maisha yake ni ya hivyo hivyo miaka yote, ni ya hivyo hivyo kila siku, ni ya hivyo hivyo kila kukicha, ni ya hivyo hivyo, ni ya hivyo hivyo. Imefika mahali hawagundui hata kama unyenyekevu haupo. Hawana hata ujasiri wa kusema ngoja nikanyenyekee mbele za Bwana, niende kwenye gereji ya Mungu ambayo itanitengeneza vizuri, ambayo itanifanya vizuri, ambayo itaniweka kwa namna hii, ambayo itanisaidia kwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamejikatia tamaa. Wamejikatia tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamejikatia tamaa. Na mtu aliyejikatia tamaa, Mungu hawezi kupoteza muda wake. Hawezi kupoteza muda wake kuanza kumtengeneza mtu ambaye sio taka. Mungu hanaga muda huo wa kuanza Bwana Yesu asifiwe sana. Akiamua kukutengeneza kwa lazima, atatumia fimbo, atatumia nini, yani mpaka, lakini sio aanze kubembeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka kutengeneza watu ambao wanahitaji, wanakubali kushuka mbele zake, kunyenyekea kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiponyenyekea inaonyesha umekataa kutengenezeka. Usiponyenyekea mbele za Bwana inaonyesha kwamba wewe umegoma bana, umegoma wewe, hautaki kutengenezwa na Bwana. Lazima tunyenyekee watu wa Mungu. Lazima tunyenyekee watu wa Mungu. Tutengenezwe na Bwana.